Na hivi sasa ni wakati wa biashara. Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wataendelea kusubiria kuimarika kwa mapato yao kutoka kwa bei iliyoratibiwa na serikali ya shilingi 50 kwa lita.
Waziri wa Kilimo na Ustawi wa Mifugo Daktari Andrew Karanja amesema serikali inakadiria upya bei ya maziwa ili kujumuisha mapendekezo ya ripoti ya hivi majuzi kuhusiana na bei ya maziwa.
Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Takwimu zinaashiria kwamba kampuni za utayarishaji maziwa ziliweza kuzalisha lita milioni 75.68 mnamo mwezi Disemba mwaka jana, hiki kikiwa kiwango cha juu zaidi katika muda wa miezi 29. Hali hiyo ilichangiwa na mvua ya kuridhisha iliyowezesha kudhibitiwa kwa bei ya maziwa humo nchini. Serikali inasema imepokea malalamishi kutoka wakulima kwamba haijaongeza bei ya maziwa kutoka kiwango kilichowekwa cha shilingi 50 kwa lita.
I know there has been an issue about farmers wanting us to declare a certain price. We are going to look at that report, which has been produced, we have launched today, so that when we are making the pronouncement, we are guided by the findings of the report. But definitely it is in the range which we mentioned, about 50, 60, the 50 are there.
Kwingineko, wadau wa sekta ya utalii kutoka humo nchini na nchi jirani ya Uganda wameshirikiana kubuni mikakati thabiti ya kustawishi sekta hiyo katika kanda hii. Makala ya tatu ya kongamano kuhusu utalii baina ya Uganda na pwani ya Kenya linaloendelea nchini Uganda limewaleta pamoja wahudumu wa sekta hiyo katika juhudi za kutumia vivutio vinavyopatikana kwa mataifa haya mawili kuwavutia watalii zaidi.
So there has been a lot of talk, especially at the East African community level, about promoting East Africa as a single tourist destination.
Na mwishowe, kujitolea kwa benki ya Cooperative kutekeleza mbinu endelevu za kifedha kumeiwezesha kuibuka mshindi wa tuzo za mwaka huu za SFI. Benki hiyo inasema shughuli zake zimejikita katika vigezo muhimu ikiwemo kuzingatia athari zake kwenye pato jumla la taifa, kubuni nafasi za ajira na kuunga mkono makundi ya wanawake na vijana. Ndutamo Kami, Darubini.